Na mtazamaji wa Manara TV, kama tunavyofahamu serikali ya awamu ya sita inafanya jitihada kubwa za kuweka usawa wa kijinsia katika sekta mbalimbali chini ya Wizara ya Maendeleo, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum. Leo tuko katika ukumbi wa Anatoglo na leo kuna jukwaa la wanawake kata ya Kariakoo. Jukwaa hili ni jukwaa maalum kwa ajili ya kuwezesha wanawake kiuchumi, kuinuana kiuchumi, kupeana elimu, lakini pia mambo mengi ya maendeleo wanazungumza hapa. Mimi naitwa Leila Mary na hii ni Manara TV. Endelea kuwa nasi upate kujua na kujifunza yale yanayoendelea siku hii ya leo.
Naitwa Nasra Mkanje, ni katibu wa jukwaa la wanawake kata ya Kariakoo. Leo tumekusanyika hapa katika ukumbi huu wa Natoglo, wanawake wa kata ya Kariakoo na majirani zetu kuhuisha jukwaa la wanawake la kata yetu. Majukwaa ya wanawake ni mkakati wa kiserikali wa uwezeshaji kwa wanawake wa wafanyabiashara na wajasiriamali. Ni harakati makusudi za kuwafikia na kutoa fursa mbalimbali za kiuwezeshaji kwa wanawake kuanzia ngazi ya vijiji, mitaa, kata, wilaya mpaka mkoa. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo linakusanya wanawake kujadili changamoto, kujadili fursa na namna gani ambapo zinaweza kuwafikia wanawake.
Labda leo hapa mmekusanyika hivi kuja kufanya kitu gani hasa?
Leo tuko hapa kwa ajili ya kuhuisha jukwaa la kata ya Kariakoo. Kuhuisha kwa maana kwamba majukwaa yalishazinduliwa. Kwa hiyo tunahuishwa ili yaweze kuendelea na kazi yake.
Ambazo hizo kazi ni kazi gani?
Ya ni kuonesha fursa kwa wanawake wa kata ya Kariakoo, kutafuta fursa za mafunzo, kutafuta fursa za nyenzo na kutoa elimu mbalimbali juu ya ujasiriamali, uhifadhi fedha na biashara kwa ujumla kwa wanawake.
Sawa, asante.
Asante sana.
Jina naitwa Tabu Mabobish, nipo katika jukwaa la kina mama, katika kamati mmoja wapo ni mimi. Tumewaita kina mama, tunawataka fursa wa kina mama wajue lipo jukwaa la kina mama wapate kusaidiana mambo ya biashara, ujasiriamali. Na mwanamke akiwezeshwa anaweza. Kwa hiyo ndio tuko hapa.
Katika masuala yenu ya kuwezeshana, mnapeana elimu, labda mtu atataka kufahamu huwa mnakopeshana labda au mnafanya na vitu gani vingine vya ziada?
Sasa ile ndo tumeanza uzinduzi mara ya kwanza hii. Ndio maana tunataka mbele tuendelee, tumewaita watu wa NMB, watu wa Azam, wa Azania Benki waje tuwafungulishe, tumewaita mamalishe na wafungue akaunti zao wapate kupata kujiwezesha, na sisi tuendelee tusonge mbele.
Unawaambia nini wanawake ambao bado hawajaingia kwenye haya majukwaa ya wanawake, bado hawajafika hapa ambapo nyinyi mmefika?
Nawaambia kina mama mtoke, msilale. Wanawake tunaweza, wanawake jeshi kubwa, watoke. Ndio maana Mama Samia akaleta maana ya jukwaa la wanawake, na inatakiwa kata 4, kila mkoa inatakiwa kata 4. Kwa hiyo sasa na sisi ndio maana tumeona tuanzishe, tuoneshe wenzetu wapate kujua nao hawawezi kufanya kitu kama hiki.
Jukwaa hili linazinduliwa na mwenyekiti wetu wa mkoa. Utakuwa sio umerudisha nyuma jukwaa, utakuwa umejirudisha nyuma we mwenyewe. Mimi nimealika kwenda mgeni rasmi, sikuambia, nikamwambia Mtemvu, kaambia hii heshima tukupe wewe, mwenyekiti wetu wa mkoa, na hatujawahi kuna mwenyekiti kama wewe kwenye mkoa huu toka ondoke mzee Mkai. Kwa mwisho, mwenyekiti, ni heshima yako. Na mwenyekiti wa UWT wa wilaya akasema lazima Mtemvu aje. Kama Mtemvu haji na yeye hakaja. Kwa hiyo mafanikio yenu ni umoja wenu, mtashikamana. Mtashikamana na sisi tutajua namna gani ya kuendelea kuwashika ili muweze kwenda mbele. Insurance, mabenki haya na Ado Foundation ni watu wenye uzoefu mkubwa sana na shughuli hizi, na ndio maana tulipomwomba Ado kuja akasema wala hamna shida. Tunachowaomba ni kitu kimoja tu, muwe wa kweli kwenye safari hii.
Tuwache mambo ya zamani. Kama kuna maugomvi ugomvi Kariakoo, acheni, shikamaneni na muogopeni Mwenyezi Mungu. Yale mambo kukaa kusemana semana, sengine mnakuwa mnakaa kabisa mnasemana, tunajua haipendezi, mtajirudisha nyuma, mtaacha kwenda mbele. Haki ya Mungu nasema, kama kweli mwanzo huu utaendelea hivi, tutawasaidia zaidi. Leo mwenyekiti wa wilaya wa UWT ana mipango yake mikubwa, anajenga nyumba nzuri kabisa ya UWT ya mtumishi wao kwa jitihada ambazo amezianzisha. Hongera sana mwenyekiti. Kataka kuonana na fadhili, tushamconnect, imebakia mwenyewe kwenda kesho. Achukua mpunga, anajenga jengo la ofisi. Na nyinyi tumeonesha mwanzo ni njia zipi za kupita kuweza kunyanyuka ili kutembea mtembee wenyewe. Tumeelewana? Pendaneni, shikamaneni. Mwenyekiti atamaliza yale kwenye risala yenu yote, tumeshazungumza pale, tumeshaelewana. Lakini kwa vile ndio mgeni rasmi, tumpe yeye heshima hiyo ya kuyatamka hayo majibu ya risala yenu. Mimi sitakuwa na mengi, na mwenyekiti anamsafirisha mwanae, aliomba tu asikae sana. Na hapa kutakuwa na mada ya insurance, mada ya benki na Ado Foundation ambao watakupeni kukuelimisheni, na wengi mnajua, labda mtaka kukumbusha tu ili muweze kuendelea nayo. Wengi mshafanya biashara, wengi mnafanya biashara. Biashara sio mtaji, biashara ni taaluma. Na hakuna watu walibarikiwa kwenye dunia hii kama wanawake. Nyinyi mkishikamana, nchi itasimama na rais wetu atapata uwepesi wa kuendesha nchi kwa support kubwa ambayo ataweza kupewa na kina mama kwenye taifa letu.
Dar es Salaam oye! Ilala oye! Kariakoo oye! Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Naibu Spika, mbunge wa Ilala, mstahiki meya wa jiji la Ilala, Mheshimiwa mwenyekiti wa UWT, mwenyekiti wa jukwaa, mwenyekiti wa chama kata ya Kariakoo na mwenyekiti wa jukwaa Kariakoo, waheshimiwa madiwani, nimeona madiwani sasa, diwani mmoja Mama Mtemvu naye diwani ameniambia naenda kwenye shughuli, sikujua shughuli yenyewe ni hii. Kariakoo oye! Waheshimiwa waalikwa kutoka insurance, na nimemwona Bi Amina bingwa kabisa pale. Naamini leo wana Kariakoo mtanufaika. Mheshimiwa Naibu Spika, hii shughuli kwa kweli ni ya kwako, manake mimi umenialika jana na makubaliano yetu ilikuwa nije kama msikilizaji, ukaniambia haiwezekani, wewe mwenyekiti, ukija ndio uwe mwenyekiti. Lakini mimi nawaambia ndugu zangu, mimi mwenyekiti wa mjini, kwa hiyo naweza kuja kwenye shughuli wewe ukaendelea, mimi nikawa nimekaa pembeni, wala haina madhara. Lakini Mheshimiwa Zungu amekataa. Lakini niseme nawashukuru sana sana Zungu amenipa faida, manake kuna dada zangu tulipoteana siku nyingi, leo nimewaona hapa. Nilikuwa nakaa hapo naangaza, naona hata wale tulikuwa tunacheza tukiwa wadogo wadogo. Kwa hiyo nashukuru, nimefurahi sana sana sana. Niseme tu machache. Kwanza tuko pamoja, manake hapa tena hakuna wenyekiti, hapa kuna Ukariakoo, manake wote watoto wa Kariakoo, wote watoto wa Kariakoo. Na mimi niseme kitu kimoja kikubwa sana ambacho nyinyi dada zangu wa Kariakoo inawezekana hamkijui, lakini nyinyi Tanzania hii mnatakiwa mlinge sana sana sana.
Kariakoo oye!
Kwa sababu hakuna kificho historia ya uhuru wa nchi hii jinsi Kariakoo ilivyoshughulika nao. Nyote mashahidi. Mwalimu akitoka Minaki alikuwa anafikia Kariakoo, na wazee wetu Bibi City walikuwa ndo wapika chakula, kina mzee Mtemvu ndo marafiki zao, na wazee wengi hapo wa Kariakoo ambao ni wazee wenu. Kwa hiyo leo sisi tunakuwa na huzuni sana tukiona dada zetu wa Kariakoo mko nyuma, tunapata huzuni sana, kama alivyosema Mheshimiwa Zungu. Tungefurahi sana tungeona nyote mko kama kina dada Sada, Mheshimiwa hapa Mariam Rolida, muwe mbele. Zungu ameongea maneno ya kimjini, sasa mimi kakaangu mengine naogopa kusema, lakini muwe mbele, yani muache yale maneno ya kukaa vijiweni na kusemana semana. Inatakiwa muwe mbele. Tunatarajia mwakani tuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Wanawake mnaweza au hamjiamini? Hamjiamini? Si mnamwona Sada na dada Rolida na mama Mtemvu, madiwani wa siku nyingi tu na wanafanya vizuri. Na hata kwenye ukiangalia huko maeneo ambayo wanawake ndio wenye viti wa serikali za mitaa, wanawake ndio madiwani, wanafanya vizuri. Lakini mfano wetu si huo uko juu. Mna hofu? Mna mashaka? Mfano tunauona kwa Mama Samia, anafanya makubwa mpaka watu sasa wameona yale mambo yenyewe yanatisha, mpaka wanatafuta fitina, kwa sababu mambo makubwa, anafanya mambo ambayo vibaya kusema, lakini hayajawahi kutokea. Matokeo yake sasa fitina. Bandari anachukua Mwarabu, wakati anataka kuboresha bandari, bandari iwe ya kisasa. Meli zinakuja zinakaa siku 15 nje. Tunataka meli ikifika siku moja siku mbili imeingia pale, imepakua mizigo, imeondoka. Si ndio hivyo jamani? Bandari ukiwa na mzigo basi tunaleta mizigo. Unaweza mzigo ukaja leo kutoka mwezi mzima. Ndio maisha hayo. Kwa hiyo wanawake mnaweza, lakini wenyewe mnajificha ficha. Nimepokea salamu za Mama Samia, na mimi niwaahidi mwenyekiti wa UWT, niahidi salamu zitafika za pongezi, na pia salamu za kuungwa mkono na kina mama wa Ilala kuhusu maamuzi ya bandari zitafika. Na mimi niwaambie haturudi nyuma, haturudi nyuma. Kama kuna marekebisho yatafanywa, lakini bandari itabinafsishwa kwa faida ya nchi, haiuzwi, haiuzwi.
Na nyuma huko ilishakuweka kampuni TICTS, watu wamesahau tu, lakini haikufanya vizuri. Lakini tunahitaji kampuni ambayo itafanya vizuri. Leo tumeambiwa tunapata mapato trilioni 7, lakini tuna uhakika kampuni itakayoingia tutakusanya mapato karibu trilioni 26. Tunataka nini? Kwa hiyo salamu mwenyekiti zitafika. Mimi niwashukuru na niwaambie wana Kariakoo na Ilala kwa jumla, nimekuwa nikirudia hili, mna bahati mmepata mbunge mchapakazi na wengine wanamwita mwanaume mashine. Sasa wasioelewa Zungu wana fikra nyingine, lakini mimi namjua Zungu ni tunasema kwa wale wenzetu wanaitwa nani wale ambao sasa yeye ni amsasarawati sana, ndio maana unaona saa zote ana tasbih, sio kama kumbi la moto na mie. Kwa hiyo wanamwita mwanaume mashine kwa kuwa ni mchapakazi. Mimi wanawaambia watu, mimi nimebahatika, nyinyi dada zangu wengi mnajua, mimi tumekuwa na Zungu pamoja, mtaa mmoja, mtaa wa Uhuru. Tabia yake usipomjua Zungu unaweza ukafikiri jitu katili katili, jitu lisiopenda watu, lakini nyote mashahidi, Zungu anapenda watu, lakini Zungu anapenda maendeleo. Anapenda maendeleo kupita kiasi. Lakini bwana ana sifa ya peke yake, labda muijui. Zungu simu yoyote atapokea. Si wengine mimi wanajua, mimi simu nisiyojua jina sipokei, na wala sio siri maisha yangu yote. Lakini ukinitumia message nitasave. Hapa madiwani wa Ilala wanasema na kumbi la moto naye ana shida kupokea simu. Wanasema meya wao huyo kumbi la moto manake. Lakini Zungu na akipokea majibu anayo. Mpigie simu wakati wote atapokea, hana shida. Kwa hiyo niwaambie mmepata mbunge mzuri sana, mbunge mpenda maendeleo. Jukwaa la kina mama hoye, Kariakoo hoye. Dhamira Mama Samia kuanzisha majukwaa haya yalikuwa ni kwa kina mama wote, sijui mnaelewa eh? Haikubagua mtu, haikusema huyu sijui wa chama hiki, huyu wa chama hiki. Mama Samia anawapenda kina mama wote wa Tanzania.